Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV na karibu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya. Katika kipindi cha Nafasi Nyingine huwa tunaangazia masaibu ama maswala ambayo huwa yanatukumba sisi wanadamu, wengine ambao wamejiingiza ama wamejipata katika mambo ya uraibu, wengine katika mambo ya mihadarati na pia wengine wameingia katika mambo ya bangi, lakini baadaye wakaweza kupata na kujua ya kwamba kunalo tumaini. Iwapo pia wewe ungekuwa umepitia jambo kama hilo, tunakupatia nafasi ya kuweza kuwasiliana nasi ama kusemezana nasi ili tukakupatie nafasi ya kuweza kuongea na Wakenya na ili tukaelimisha mmoja katika jamii, na ni kupitia nambari yetu ya rafa ya 22914 22914 ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV, kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Siku ya leo katika studio zetu tumepata nafasi ya kuongea na mmoja kutoka kaunti ya Kilifi ambaye anajulikana kama Mathias Tuva, akituelezea maisha yake jinsi yalivyokuwa katika uraibu upi ambao alikuwa amejipata. Wacha tukaandamane hadi tamati. Jina langu ni Margaret Wangari K. Karibu sana Tuva.
Asante sana.
Tukianzia, nimesema ya kwamba ni kutoka kaunti ya Kilifi.
Yeah.
Tukianzia, labda ujieleze kwa mtazamaji akakufahamu vizuri.
Yeah, mimi naitwa Mathias Tuva. Nimezaliwa katika kaunti ya Kilifi, mahali ambapo kunaitwa Vitengeni. Yeah, huko ndo nimejipata nikiwa nimeshazaliwa kule.
Labda ukisalimia watu kutoka nyumbani.
Salamu ya nyumbani. Muzasindazi. Yeah.
Kwangu nitaelewa mmeshindaje.
Exactly.
Okay.
Sasa hii lugha ya kwetu kule ni Kiswahili iliyobadilishwa. Yeah.
Wow, labda ukituanzia na kutuelezea historia yako kutoka pale utotoni Tuva, maisha yake na jinsi ambavyo imekuwa.
Mara ya kwanza kabisa labda nikianza kuongea niseme nilijikuta nikiwa nimezaliwa katika familia ya Wagema.
Ukituelezea Wagema ni kina nani, manake naelewa watu wengi hawaelewi.
Okay, Wagema ni watu ambao, okay, huku nimeona wengi wanatengeneza pombe, lakini kule kwetu pombe haitengenezwi, inatolewa juu kutoka kwa mti unaitwa mnazi. Hii nazi mnazitumia tumia huku.
Yes.
Sasa ile nazi kabla ikomae, kuna kitu huwa inatokea kama huu mkono vile unauona
Nazi ni coconut.
ya coconut, exactly, coconut. Sasa kuna kitu huwa inatokea kama mkono before ifunguke, sasa itoe hizo tuvitu hizo ambazo zitagrow sasa zikuwe nazi baadaye.
Matunda sasa.
Yeah, sasa kabla hiyo kitu igrow na ipasuke, huwa kuna vile inafungwa na kamba. Kuna kamba fulani huwa zinafungwa nazo hivi kiasi ya kwamba haiwezi kapasuka. Sasa wewe kazi yako itakuwa unaenda unaifunga, ukishaifunga alafu unaitengenezea mahali fulani ambapo utakuwa unakuja na kisu yako. Kuna kisu kule kwetu tunaita luhamba. Luhamba ni kisu ambayo inapata kuna makali sana, alafu sana sana inakuanga imebendi huku.
Kama sickle ile ilikuwa inaitwa
Exactly. Yeah, hiyo. Sasa huwa unaenda unakata kidogo, halafu unachukua kitu kama hii glass, lakini unaitoboa huku kando kando, unaweka kamba ni sasa utakuwa unaweka pale na unafunika na kitu inaitwa ndifu. Ndifu ni jani ambalo linatokana na ule mnazi wenyewe. Sasa unafunganisha nayo, halafu unasubiri sasa. After some time unakuja mchana, unakuja una kitu kama kupalilia hivi. Halafu sasa jioni ndio unakuja unapata imejaa. Sasa hizi utakuta kuna zile kubwa zake, utakuta hii imejaa na kuna nyingine imejaa. Sasa hiyo ndio unaitwa ugema. Ugema sasa.
Ugema. Kwa hivyo baba yako ama ni babu yako alikuwa katika hiyo mambo ya ugema.
Hiyo ni lineage ya watu ambao ni wagema. Babu yangu alikuwa mgemaji, na alipo sasa kuwa mzee akakuja akarithisha kwa watoto wake karibu wote wagema, by the way.
Hivyo inafanywa kama urithi.
Yeah, yani ni kama it's like hiyo ndo maisha lifestyle ya kule. Sasa alipotoka huyo babangu mkubwa na wale ambao walizaliwa chini yake wote wakawa sasa hiyo ndo kazi sasa ya kujitafutia maisha na kulisha familia zao. Sasa mimi nilijikuta katika hiyo familia na of course lazima ningesoma hiyo na nianze kuifanya. So nilipokuwa sasa nimekuwa nimefikisha umri wa miaka 13, nikaanza sasa na mimi kufundishwa polepole jinsi ya kugema, jinsi ya kutoa pombe na jinsi ya kuiuza na kupata pesa. Sasa nikaanza kufanya kazi hiyo nikiwa naenda shule, narudi Nafanya hiyo kazi.
Kazi ni ile mlikuwa mnafanya na babako.
Nafanya na babangu. Sasa hivi ndivyo ilikuwa inafanyika. Wakati shule zimefungwa, wakati wa holidays, ilikuwa lazima niende kwa babangu. Mahali alikuwa babangu anakaa ni si karibu sana na nyumbani, so ningebidi nichukue gari nisafiri. Nisafiri niende, na nikifika kule sasa, babangu atakuwa amepata afueni ya kupumzika, kwa sababu utakuta ni minazi kama 50 ambayo mtu anaipanda kila siku asubuhi, lazima apande yote 50.
Utapanda kwa hiyo yote 50 kwa siku moja.
Hiyo unaipanda sasa asubuhi 50, mchana utapanda tena, halafu jioni tena utapanda. Sasa hiyo ni kazi kama zile kazi zingine.
Hivyo ilikuwa ni kazi.
So nikajikuta pale sasa, nilipokuwa sasa naendelea kufanya hii kazi, ikafikia mahali sasa na mimi nikaanza kuonja. Sasa najua watu wanakuja wananunua, lazima ningejiuliza mbona iko na watu wengi hivi?
Unataka kujua ni nini?
Lazima ni kitu ambayo inapendeza, iko tamu. Though babangu alikuwa ameniambia nisiwahi kunywa, si kitu nzuri. Alikuwa ameniambia, hakuwa amenikubalisha.
Hakukukubalisha hadi kuonja.
Alikuwa ananiruhusu tu nimsaidie kazi, nikishamaliza kufanya kazi mimi nijipe shughuli. Lakini sasa siku moja nikakuja nikasema hii kitu lazima nitaionja. Of course hangeniona kwa sababu nikipanda huko juu ya mnazi niko peke yangu.
Unaweza onjea.
Naweza nikaonjea huko. Sasa ile ya juu unajua inakuanga tamu sana. Nikachukua nikaonja, nikaona oh, kumbe iko ni kitu ambayo iko na utamu fulani hivi. Lakini sasa nilipokunywa hivyo, after some time nikaona ninaanza kureact. Niko kwa kazi lakini sasa naanza kureact abnormal, ni abnormal ama mnahitaji huko. Nikaanza kureact hali ambayo si ya kawaida.
Kwa sababu sasa inalewesha.
Yeah, obvious inalewesha, tena inalewesha ile mbaya sana kuliko hata hizi zenye zinatengenezwa sijui changani nini. Hiyo sasa ndio pombe ukikunywa hiyo. Ukikunywa tu glass kama hii, kama hujazoea, ukweli wa Mungu utalala ama uanze kufanya fanya vituko vituko huko, uanze kutukana watu wa wenyewe.
Na of course ikiwa ni mara ya kwanza.
Sasa hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Hiyo siku nakumbuka nilipokunywa hiyo, nilikunywa ka glass tu kanatoshana kama hivi, hata nusu yake. Nikaona sasa ni nzuri, nikakunywa nikakunywa. Sasa baadaye sasa ikareact nikiwa bado naendelea na kazi, mpaka ikabidi ile kazi sikuweza kumaliza juu mpaka nikaanza kusikia ile kizunguzungu. So sikuweza kumaliza hiyo kazi, nikaachia katikati. Though sikumwambia babangu kwamba sikumaliza kazi. Yeye anajua kazi inaendelea tu vizuri.
Lakini hakujua kwamba umekunywa.
Hakujua nimekunywa. Sasa juu ilikuwa nimekunywa kidogo tu na nilikuwa na uwezo wa kujicontrol at some point. Sasa ikaendelea hivyo, ikawa sasa imekuwa habit mpaka ikafikia mahali tukawa tunaungana na wale viasi, kuna vijana wengi sana wanafanya hiyo kazi. Sasa tukaungana, tukawa wakati mwingine hatuogopi tena. Kwa sababu kwa mfano sasa nimefunga shule nimeenda huko, babangu anapata fursa ya kutoka kwa kazi, anakuja kwa familia sasa, kwenye mamangu wako wanafanya mambo yao. Sasa na sisi tukapata nafasi mzuri sana.
Umeachiwa kazi.
Tunafanya vile tunataka, tukitoa baadaye sasa tunakunywa. Tunakunywa vizuri.
Sasa ikawa sasa uko na freedom.
Niko na freedom nzuri sana, nakunywa, hakuna mtu ananiuliza. Nakunywa na wale vijana wengine, tunakuja, yule anatoka kwake, yule anatoka kwake. Kuna zile tunaita mangwe. Mangwe ni mahali ambapo sasa hapo sasa ndo mtu amecamp.
Ni kama base.
Base yake sasa. Sasa tunakutana mahali pamoja, kila mmoja amekuja na kama chupa yake, chupa yake, tunakunywa pale. Sasa ikaendelea hivyo mpaka ikawa tuna uwezo wa kukunywa ile mtungi ya 20 liters.
Watu wangapi?
Watu kama watano tu. Tumeshikana watu kama watano.
Kila mtu lita 4.
Yeah. Tunakunywa hiyo siku, hakuna kufanya kazi, tumeamua tu leo ni kukunywa tu. Tunakunywa mpaka kila mmoja anakuwa hana yani fahamu zimemtoka. Unaona?
Hakuna kulala.
Sasa kuko kuna vitu zinatukia obvious, vituko vituko tunafanya fanya hapo, kupigana mara nyingi, kuna fanya fanya vitu ambavyo si za kawaida. Mnaenda mpaka mahali mnakuta watu na heshima zao, mnaanza kuwatukana. Unaona? Tunaita watu wachawi. Sana sana kule tukiona mtu ako na movie ile nywele white, nyeupe ile, tunaanza kusema huyu mchawi, huyu mchawi. Sasa wewe mwenyewe unaongea ukiwa uko hali unajiona uko sawa, hakuna mtu anaweza kukuambia kitu. Lakini sasa baadaye ndio mtu anakuja kukuambia jana ulinitukana, ama anakuja kukusema.
Lakini sasa ulikuwa under steam, so hujielewi.
Yeah, huwezi ukajielewa sana sana. So hiyo ndio kitu, hapo ndio mahali ambapo mara ya kwanza nilijikuta. Sasa
Na kukunywa hii pombe, hiyo pombe, aina ya pombe ilikuwa addictive.
yeah, very addictive, kwa sababu vile unaendelea kukunywa ndivyo akili zinakutuma kwamba huwezi ukafanya kitu kingine bila hii. Sasa hiyo ikawa ni kawaida. Sasa paka asubuhi unaweza amka vizuri ukafanya fanya kazi zako, ukimaliza mnakuja mnakunywa, mnangojea masaa ya mchana sasa muende kazi. Unaona? Sasa ikawa tumezoea.
Ikawa yani ni kawaida yetu. Yeah.
Yes, ilhali we bado ni mtoto mdogo.
Bado mtoto mdogo. Wakati huo ulikuwa miaka 13, 14 hapo 15 hapo. Na nilikuwa tayari sasa nimeanza kujifunza kukunywa. Yeah. Nikaendelea hivyo hivyo. Sasa kuna vitu vingi zilitukia wakati huo. Mpaka ikakuja nikakuta mtu akiwa anavuta ile kitu tunaita bangi. Unaona? Sasa huyu mtu alikuja asijue tu nilikuwa namwangalia. Sasa ile kitu vile navuta ina harufu fulani ilikuwa inatokelezea.
Ilikuwa inakuvutia.
Naisikiliza, yani hiyo ni inanukia vizuri sana, lakini vile inanukia naona ni kitu fani sana.
Unataka pia kujua.
Nataka kujua ni nini hii yenye inanukia kitu kama inanukia vibaya vibaya, lakini mtu anaipenda. Sasa juu kuna vile wanajifichanga hawataki kuzipeana kwa watoto wadogo. Nikakuja nikaona mahali huwa wanaenda kuanika. Juu wanakata tu juu kule zinameanga, wakati mwingine zinameanga. Sasa mtu anaenda anachukua tu na anaenda kuanika mahali ikauke. Sasa wakati nilipoziona mahali wanaanika, nikaenda nikachukua some hiyo baadhi yake. Nikachukua, nikaenda kuanikia kwangu na mimi nikatengeneza. Juu naona vile wanafanya. So wanaenda mahali wanagonga gonga hivi, tokea tokea inakuwa kama chenga chenga kidogo, anafunga kwa karatasi vizuri, alafu anawasha kiberiti. Nikafanya hivyo siku moja. Nikaona inanukia vibaya lakini inakufanya unajiona kama we mfalme fulani.
Experience ya kwanza ilikuwa vipi yako ya kuvuta bangi?
Express ya kwanza ni hiyo sasa, niliona mtu anaangalia, niliona mtu anafanya hiyo, nikafuata, nikakuja, nilipovuta sasa nikajiona nimechanganyikiwa kiasi ya kwamba iko more than pombe. Sasa nikaanza kuona hii inaweza nifanya sasa nikawa sasa ni shujaa, kwa sababu hakuna mtu anaweza niambia kitu.
Wewe ndio kusema sasa uambiliki.
Kwanza hapo ukileta mchezo tunapigana sana. Na tunapigana mpaka tunachukua zile makumbi zile zinatoka kwa mnazi, hizo ndio viti. Tunagongana mbaya hapo.
Steam yake ilikuwa juu ukilinganisha na ile ya pombe.
Iko juu kuliko. Yeah. Sasa hivyo sasa ndo nikaendelea endelea hivyo. Sasa nikaintroduce wenzangu nao wakaona iko poa. Halafu ukikunywa hiyo unafanya kazi kama extraordinary, unajisikia kama huchoki. Sasa tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo,
Hivyo baada ya kuvuta mara ya kwanza bangi, haukuacha, uliendelea?
niliendelea, nilikuja nikaona nataka kusikia kama vile nilisikia jana. Nikaenda tena
Na ulizidi kuongeza ama?
nikachukua tena. Nikazidi kuongeza sasa, nilikuwa navuta kamoja kamoja tu kipande kadogo. Nikawa naweza vuta mpaka hiyo yote ikaisha.
Na ulikuwa unaitoa wapi sasa? Mara ya kwanza uliweza kuichukua kwa mtu akiwa ameanika mara?
Exactly. Hapo hapo ndo nilikuwa natoanga. Wakianika naenda kuchukua. Wakati nikiona hawajaanika, tunajua mahali wananunuanga.
Wow, mlikuwa
Kuna tupesa pesa, tuna tupesa pesa tunatengeneza huko tukigema.
mnauza pombe.
Sasa tunachukua, tunanunua mahali na tunajificha ficha. Wakati mwingine wakiwa hawataki kutuuzia kwa sababu ni watoto, tunatumia tu mtu mkubwa. Tumwambia tutakununulia nini vipande vyako kama viwili, alafu na sisi tuletee. Sasa anaenda anachukua mingi anatuletea. Na tukawa tunaendelea hivyo hivyo sasa.
Ulivuta kwa muda gani? Ile pombe ulitumia kwa muda gani na pia bangi?
Vyote kwa pamoja naweza sema imechukua miaka kadhaa, kwa sababu kutoka niko miaka 13 mpaka ikafikia niko around 20 years.
20 years. Kwa hivyo kwa muda wa miaka 7 ulikuwa unatumia bangi.
20 years. Yeah, miaka 7 ilisha. Kwa sababu ilikuwa ni kitu yani nimezoea. Mpaka wakati mwingine tukawa tunanunua mingi, wakati sasa holiday imeisha, shule zimefunguliwa, tunakuja nazo kwa nyumba sasa tunaficha kiasi ya kwamba kama tumetoka break tunapeleka, tunaenda mahali tuna yeah. Halafu tunarudi class.
Na pia mlikuwa mnajuana wale ambao mnatumia pamoja.
Yeah, tulikuwa tunajuana, unajua mtu fulani huyo hawezi kosa na mtu fulani huyo. Yeah, tukipatana tunaongea vizuri.
Na wazazi waliweza kujua?
Wazazi walikuja wakajua baadaye. Hii ya bangi hawakujua kwa haraka, lakini walikuja wakajua na kunywa pombe. Juu zile vituko tulikuwa tunafanya fanya, majirani walikuwa wanaona.
Sifa mbaya zilikuwa zina.
Zile sifa mbaya, wakati mwingine mtu tumemfanyia vibaya anakuja kusema kwa babangu sasa wakati amerudi. Unaona? Sasa akajua. Akakuja wakati mwingine akanifokea, akanifokea, fokea mpaka alipoona siachi sasa akaamua ikawa ni maisha.
Ona sasa ushakuwa kijana mkubwa.
Yeah.
After hapa umesema ya kwamba ulikuwa 13 years na ni maana ya ulikuwa primary school.
Nilikuwa primary school.
Kwa hivyo ulianza kuvuta na kutumia hizi vitu zote ukiwa primary school. Iliendelea hadi lini? Ama ukienda secondary maisha ya hapo ilikuwa vipi?
Sasa hivi ndivyo ilivyokuwa. Nilipokuwa ninaendelea kukunywa, silikuwa hali ya kawaida. Lakini kuna siku moja tulikuja tukakunywa pombe excess. Pombe mingi sana, ilikuwa kwa sherehe fulani ya mtu mwingine huko, kwa matanga hata.
Tukaenda tukakunywa, tukakunywa, tukakunywa. Sasa siku hiyo nilikuwa vitu zingine nilikuwa nimezoea kama kulala kwa mitaro hiyo. Umeanguka mahali na unajisikia ulale hapo asubuhi.
Ukiwa umelewa kabisa.
Wakati akili zimekurudi ndio unaenda kwa nyumba. Sasa siku moja nikaenda nikalewa vizuri, nikakuja paka kwa nyumba. Nikaingia kwa kitanda yangu nikalala vizuri. So obvious nalala na manguo zangu, huwezi kumbuka kubadilisha wala kufanya nini. Hiyo siku nilitapika. Nikatapika sasa nikajipaka paka hiyo matapishi mwili wote. Malazi yangu yote ikawa sasa hiyo kitu kuna vile inaitwa kuoza ama kufanya nini, iki ferment, yeah.
Ikiferment.
Inanukia vibaya. Sasa ile matapishi ikawa inanuka vibaya sana mpaka nikajichukia hiyo siku. Sasa nilipoamka hakuna mtu anaweza nioshea hizo manguo, ni mimi nitaosha.
Ulipoamka sasa.
Sasa nikaona ni kama yani kitu ambayo haifai, nashika kitu ambayo haifai. Sasa nilipotoka hapo, hiyo pombe nikachukia kabisa, hiyo pombe, bangi, sigara zote nikaanza kuchukia, nikaona sizipendi. Kama hivi ndivyo zinaweza nifanya, nikaanza kuziogopa sasa. Imagine nilikuja nikaacha hivyo, hata hakuna mtu aliniambia acha kufanya hivi, acha kufanya hivi. Nikaacha tu mwenyewe kwa sababu ya hiyo harufu iliniingia kwa roho kabisa.
Lakini watu wanajua ya kwamba ukiwa na addiction ya pombe ama pia ya bangi, sana sana ya bangi, ni ngumu sana kuacha.
Ni ngumu kutoka, lakini mimi sijui nini ilifanyika. Lakini hiyo kitu nilikuja nikaichukia kabisa, mpaka nikiona mtu anavuta karibu na mimi najisikia niende mbali na huyo mtu kabisa. Ama nione watu wamekunywa pombe na anakuja vile anaongea, nasikia ananuka vibaya sana.
Hiyo kitu ulichukia.
Hiyo kitu nikaichukia hivyo. Na nikaamua kuacha, lakini kugema naendelea kugema kama kawaida. Hapo sasa ilikuwa niko around class 7.
Yes.
Class 7 sasa kule kwetu tulikuwa tunasoma tukiwa watu wakubwa. Sisi tulisoma watu wakubwa bwana. Class 7 hapo niko around 19 years to 20 hapo. Sasa nikakuja nikaamua sasa mimi mwenyewe niache, niendelee, nikawa naenda na gema vizuri. Kugema, ukigema unajua haitoangi ile harufu. Lakini ukiacha kwa muda tuseme kama 7 hours hivi ama 12 hours, hiyo kitu inabadilika na kuwa kitu kingine. Unaona? Sasa tukawa tunachukua na nagema vizuri, naiweka hapo na mimi nafuata shughuli zangu. Yule watu wa kununua akikuja na wauzia vizuri hivyo. Na nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo mpaka wakati sasa nilipofika class 8. Sasa wakati huu nimeacha pombe na sijaokoka. Nilipofika class 8 sasa ndipo sasa hapo nilipokea wokovu.
Kwa hivyo ni uamuzi tu ulifanya.
Ni uamuzi tu nilifanya, hakuna mtu alikuja niambia acha. Obvious, babangu aliniambia mpaka akachoka. Watu wengine wakaniambia, mamangu akaniambia akachoka. Lakini sasa baadaye mimi mwenyewe sasa juu ile harufu ilikuja ikanitokea, nikaamua kuacha kabisa.
Na uliweza kuacha wakati ulifanya uamuzi, kwa sababu kuna watu wanasemanga ni ngumu kuacha. Yes, nataka kuacha lakini nimeshindwa, ama kuacha kidogo kidogo. Kama ulikuwa unakunywa glass 3 uanze kukunywa 2 nusu. Kwa hivyo ina depend pia na uamuzi wako.
Ni kweli, lakini ina depend na kile mtu ameamua. Mimi kusema ukweli, nilikuja nikaacha hiyo kitu, na though wakati mwingine ilikuwa inanivuta inaniambia unaweza onja tu, unaweza onja tu, si unaona hata sasa uko sawa. Lakini nikawa najikakamua juu najua naweza kunywa nikajitapikia tena. Juu hiyo kitu ukikunywa haujielewi kabisa. Hiyo ndo tatizo yake.
Ulikuwa unajisahau.
Unajisahau kabisa na unafanya vituko vituko za ajabu. Na mimi mwenyewe nikaamua hivyo. Na imagine haikuniletea madhara yoyote.
Hata siku ya kwanza kuumwa na kichwa, hiyo mashida yote.
Hiyo kitu iliisha hivyo kabisa.
Kwa sababu nataka mtazamaji ambaye anatazama kipindi cha leo akaweza kujua, hata kama anasikia ni kama ako addicted kwa jambo lolote, kwa bangi, wengi wao wengine wako addicted kwa sigara, wanasema ni ngumu kuacha sigara, ni addictive, wajue ya kwamba inawezekana.
Inawezekana. Ile kitu inasemekana ni ngumu, inakuanga bangi, na hiyo bangi ndio ilikuwa kwanza nakunywa kweli kweli. Navuta bangi kweli kweli.
Ulikuwa unavuta misokoto ngapi kwa siku?
Kwa siku naweza vuta misokoto kama 4. Yeah.
Wow.
Na navuta, maana nitavuta asubuhi, mchana nitakuja, jioni napiga tena, nitakuja nitapiga tena.
Na hapa kwa kuvuta unasikia tu
Unajisikia uendelee, kuna kitu unasikia yani, hey, hivi sasa ndo nasikia ni vizuri nikae hivyo.
ukae under steam ya bangi na zote.
Yeah. Unajisikia yani ukikaa hivyo uko sawa yani, huogopi kitu.
Na wakati uliwacha ulikuwa tu sawa?
Nilikuwa sawa kabisa. Nilipoacha tu nikajiona sasa at least hata watu hawaongei vibaya kunihusu tena. Of course
Hakuna mambo mbaya unafanya ile ya vita. Ukiwa under steam ya bangi na ya pombe, ni jambo gani unakumbuka ulifanya ambayo hadi siku hizi, hadi siku ya leo una regret?
hizo kitu ya kwanza vita, kupigana, kuiba vitu za watu,
Ukiviba unaviuza ama?
Unaiba na unauza. Si unaangalia kuku pale, mtu kuku wake amewafuga pale, unachukua mmoja mnaenda mkachinje huko kwa kichaka na mnakula. Vizuri sana. Na vitu za ajabu ajabu, kama sana sana kitu kingine ambayo nilinotice ni mambo ya tutasemaje, ya zinaa. Mambo ya ngono hiyo. Yeah.
Unajipata katika mambo kwa sababu uko steam.
Kabisa. Yeah.
Wow, tutakomea hapo kwanza na tutarejea ili ukatuelezee after kuacha maisha yako yaliendelea vipi. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya, na hiyo imekuwa ni awamu ya kwanza ambapo tunaendelea kumsikiza Tuva akituelezea maisha yake jinsi alivyokuwa na addiction ya bangi na pia ya pombe ambayo walikuwa wanagema pale nyumbani na baba yake. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usibanduke. Karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya, ambapo kwenye studio zetu tuko naye Mathias Tuva akiendelea kutuelezea maisha yake jinsi alivyokuwa hata baada ya kuingia katika addiction ya bangi. Karibu tena Mathias.
Asante sana.
Tumefika pale pa misokoto minne ya bangi ndio ambayo ulikuwa unatumia.
Yeah.
Tukiendelea, ulikuja na ukaamua ya kwamba utawacha. Baada ya kuacha kuliendelea vipi?
Sasa baada ya kuacha, kuna ile msukumo inalikuwa inanisukuma ya kwamba mbona usichukue hata kidogo tu? Mbona tusipige hata kama ni moja tu kwa siku. Lakini sasa nayo nikawa najisikia tu ni kama nitarudi tu kule. Unaona? Sasa nikaamua kuacha kabisa. Though vituko vituko hazikuacha wakati huo huo. Niliacha kuvuta bangi, nikaacha pombe, lakini sasa nikawa bado niko na tabia twingine ambato
Ijaisha bado ilikuwa ijaisha kwa kichwa.
ni kama ni kama juu niliendelea endelea hivyo, nikawa vituko vituko bado naendelea navyo, though vilipungua kiasi. Yeah.
Vituko kama gani?
Ikaendelea. Vituko vya kwanza ni wizi. Ukweli wa Mungu hiyo, mpaka mamangu sasa akiniona nafurahia sana. Kwa sababu nilikuwa vibaya. Mimi nishawahi vaa pingu hizi, zile askari zile. Nishawahi vikishwa hizi. Na acha kuvikishwa. Nilivikishwa, huyo askari alijaribu kunipiga. Nilitoka hapo walinifukuza, walikuwa wawili.
Ukuwa bado umefungwa?
Kabisa, nilikuwa nimeshikilia hivi. Mimi mwenyewe nilikuwa tunafanya karate sana wakati huo. Walinifukuza, na kule kwetu misitu misitu ni mingi. Bwana nakwambia alinipiga akanipiga, nikaona hii ni uchungu, nikatoka hapo mbio wakiwa wameshikilia zile magani zao hizo. Walinifukuza wakanifukuza, nikapotea kwa msitu. Nikaenda nikajificha mahali, nikaona ndio wale wakakuja wakapita, wananitafuta huko kwa manyasi manyasi huko wanatafuta wakienda hivyo na waona. Alafu kitu kingine nikikanambia ya kwamba sasa hata ukikimbia hizi vitu utatoa aje? Nikafikiria nikakae mahali nigonge gonge, lakini sasa nimefungiliwa karibu sana. Nikatafuta, nikaona nikatafute mtu agonge akate huku na huku tukatanisha, alafu mimi nitoroke kabisa hata niende mbali sana. Lakini baadaye nikasema wanaweza handa wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu walikuwa pamoja na mimi. Wakati huo tulifanya kisa cha wizi, tuliiba mbuzi mbili nikiwa na watu wengine wengine tu. Sasa tukaenda tukaziuza mahali na tukakula pesa. Na hizo mbuzi zilikuwa za majirani tu wanatujua hapo. Tukakula pesa. Sasa baadaye sijui ilikuwaje kwaje, huyu sijui ilipatikanaje mbuzi huko. Sasa ikarudi rudi hivyo reverse mpaka ikatufikia sisi ndio tumemzia huyo jamaa. Sasa nikakuja nikashikwa mimi kwa sababu ni kama ndio ilikuwa kichwa.
Wewe ulikuwa ringleader wa wale wengine wa wizi.
Ya hao watu. Sasa hao polisi nao walikuja wakanishika na fujo. Wakanishika na wakataka kujionyesha wanataka kunipiga. Na mimi mwenyewe sasa nilikuwa na skills za vita sana. Nilijisikia nipige hao watu kabisa, lakini roho nyingine nasema umefungwa. Lakini nikatoka hapo nikatoroka. Sasa walipokuwa wananitafuta kule, nimeona wamenitafuta wamenikosa, obvious nilikuwa nimekaa mahali hawezi niona. Nikatoka mwenyewe tu polepole, nikasema instead washike wazazi wangu juu ya hizi vitu wanaweza tafuta, acha nirudi. Nikarudi. Bahati nzuri hao watu niliporudi hawakunigusa tena. Walifanya tu kuzitighten na hawakunipiga tena, wakaniacha. Nikakaa hapo wakanihojihoji maswali, nikawajibu zingine, nikawadanganya danganya hivyo. Sasa vituko sana nilikuwa tunafanya za wizi sana sana hizo na kupigana kwa mtaa. Tulikuwa tunatoka kabisa ile group yetu sisi tunajifunza karate, na tulikuwa tunakuja master mkubwa sana alikuwa anajulikana, anakuja anatufunza jioni masaa jioni jioni, na tunamlipa, tunaendelea hivyo hivyo. Sasa tukawa tunajisikia sasa tuko na nguvu. Tukawa pale mtaani ukileta ujinga tunakupiga sana. Hivyo ikaendelea endelea hivyo hivyo sana. Yeah.
Wow. Baada ya kuamua kubadilika na kuokoka.
Sasa wokovu wangu ulikuja baadaye. Nilibadilika kwanza, nikaacha pombe na bangi. Sasa nikaendelea endelea hivyo, lakini siku moja tukaenda kwa kesha fulani ya pasta mwingine hapo. Kwa hiyo kesha alihubiri vizuri, wakawa wanaimba wanaimba. Sasa kukawa kuna kisanga kingine tulikifanya. Sasa pale niko peke yangu, wamekuja watu wengi sana. Wale watu walikuja pale wakawa wanataka kunipiga. Niliteta na hao watu, walikuwa wanapata karibu watu karibu 10. Tukapigana, walinichukua huku, mtu mmoja alikuja akanichukua akasema kuja tunaongea ongea ongea hivi. Kufika kule wakanigeuka, wakakuwa wengi, wakawataka kunipiga. Walikuja pale tukapigana tukapigana, sasa wakaniweza. Wakanipiga sana mpaka yule pastor pale ikabidi akasikia hiyo ripoti huko vile kunaendelea, kuna watu wanapigana. Akakuja. Wakakuja pale sasa, kila mmoja unajua anaogopa pastor kule kwetu. Wakaniacha wakatoroka. Waliponiacha yule pastor akanichukua akanipeleka kwa mahali tu akaniweka hapo kwa hiyo kanisa ndani. Nikakaa hapo sasa. Mimi nakaa wanaongea mambo yao hata sisikii. Asubuhi kuliko kucha mimi nikatoka nikaenda. Hata sikutaka niombewe wala nifanye nini. Nikatoka nikaenda. Na tukatafuta hao vijana sana. Juu nilikuwa nimewajua. Nikatafuta na mimi na grupu yangu sasa tukaenda kulipiza kisasi. Sasa siku moja wakati tuko shule tu kukawa kuna kipindi kile cha PE. Pastor anakuja anatuhubiria, alafu anatoka naenda. Sasa huyo pastor alikuwa amezoea anakuja tu kawaida kila siku anakuja anakuja. Lakini siku moja alikuja akahubiri, nikampata na mtazamo mwingine sana. Akahubiri na kwambia niliconcentrate. Nikamsikiliza mpaka mwisho alipomaliza tu kuhubiri hivi. Nikatokelezea pale mbele mwenyewe pale mbele. Hata hakuwa anaitisha watu wakuja tu waokoke. Nikatoka pale mwenyewe tu nikamwambia pastor, mimi nataka niokoke. Akaniombea sala ya toba na baada ya hapo akasema nipatane na yeye kwa kanisa yake. Tukamaliza vizuri hapo, na kuambia huo mtaa kila mmoja alikuwa anaongea Mathias, Mathias, Mathias.
Ameokoka.
Eti Mathias ameokoka.
Kwa sababu ilikuwa Mathias ameogopwa katika kwa hiyo area yote.
Wote walikuwa wananijua. Hehe.
Na walikuwa wanakujua kwa mabaya,
Kwa mabaya. Sasa kila mmoja akasema huyu mtu hajaokoka. Yaani kulikuwa na vita hapo, hajaokoka huyo. Lakini nao wakashangaa, maana kila wakati wakiongea mimi bado naendelea mpaka nikaanza kufunzwa mambo ya msamaha ni nini hiyo vio. Pastor mwenyewe alikuwa ananijua vizuri, sasa anijui. Alikuwa anajua ripoti zangu zote ako nazo. Shule najulikana mpaka headmaster mwenyewe ananijua. Anajua huyu kijana hajatulia.
kwa mambo ya vita na wizi sana.
Vita, mambo ya wizi nini, nikawa najulikana na hizo vitu. Sasa nilipookoka sasa, yule pastor alinichukulia, by the way alinibeba vizuri, akawa ananifundisha neno kila wakati nikitoka shule. Kule tulikuwa tunasoma tu day school. Nikitoka ananiambia kuja nipo kanisa, naenda pale nakaa na yeye na niongelesha ongelesha kunipa counseling hivyo mpaka ikafikia mahali nikasimama sasa. Nikawa niko na msimamo. Sasa wakati huo nilipookoka sasa, siku moja babangu akaniita niende kumsaidia kazi kama kawaida. Naye pastor akaniambia, wakati umefanya uamuzi kama huu, kazi kama hizi ambazo zinapotosha watu haufai kufanya, ya kugema pombe.
Ile kazi ya kugema.
Sasa mimi najua babangu aliponipigia wakati tumefunga, nikamwambia mimi sikuji, nimeokoka. Hey. Tena nikamwambia na courage ya juu sana, siwezi kuja huko, nimeokoka na hiyo kazi ni mbaya sana. Babangu alikasirika.
Ile kazi ndio ilikuwa inawasomesha na alikuwa amezoea wewe ndio mnafanya na yeye.
Hiyo ndo chakula yetu, hapo ndo shule, ni karo ya shule inatokea, mahitaji inatokea pale.
Mahitaji yote.
Sasa mimi nimeiona mbaya sana mpaka nikawa ninachukia kabisa hiyo kitu. Sasa babangu alipoona nimeongea vile, akaona yeye, unajua sasa mambo ya wokovu hajui. Akaona ni kama nimemdharau na ni kama sijui kuna mtu amenishauri vibaya.
Hakukuelewa.
Hakunielewa. Akasema basi kama hivyo ndio umeamua wewe, sasa ona vile utafanya. Mimi kuanzia leo hata usiwahi niita babako.
Babako
Fanya hivi, jisomeshe na hiyo kanisa hiyo hiyo mwenye unasema umeokoka huo wokovu, basi ukusaidie. Na hivyo ndio ilikuwa. Bahati nzuri ilikuwa class darasa la 8.
haukufikiria kusikiza babako jinsi anavyo.
Imagine sikufikiria. Imagine nilikuwa namuona kama shetani wa pili. Ikabidi sasa mimi nikaona huyu mtu hata haelewi nini kile nafanya.
Uliona anakupotosha.
Halafu wakati huo ni kama Roho Mtakatifu alikuwa amenikujia sana. Kwa sababu kila wakati nilikuwa nafikiria kanisani, kanisani, kanisani. Yaani mambo hii mabaya mabaya ilikuwa imenitoka kabisa. Kwanza nikionana na pastor hivi najisikia niko nyumbani sasa. Najisikia nisikize throughout. No. Sasa ikaendelea hivyo, babangu alipo sasa kataa, ikawa sasa juu niko tayari darasa la 8. Ikafikia wakati wa kuregister mitihani ya class 8. Babangu amesema hawezi nisomesha. Uzuri niko na uncle yangu ambaye ni pastor hata ako na kanisa. Sasa amejua nimeokoka na amejua babangu hataki mambo yangu. Huyo uncle nakwambia alisimama na mimi.
Akanitumia pesa ambayo niliregister nayo mtihani, ilikuwa by then 500 tu. Nikaregister mtihani wangu wa class cha 8 vizuri kabisa. Nikafanya mtihani vizuri, though sikuwa nashika sana shule, sikuwa niko vizuri, lakini nikajua nitafanya mtihani. Yeah. Sasa after that ni wa class 8 sasa.
Wa class 8 sasa.
Nikafanya mtihani tukamaliza, sasa nimekuja nyumbani sasa. Unaona? Sasa nyumbani nilikuwa nakaa kitricky kwa sababu wakati babangu nasikia anakuja nyumbani inabidi natoroka.
Kwa sababu sasa mlikosana kabisa.
Najua hapa kutakuwa na vita na babangu mkali kweli. Nikajua hapa kuna vita, natoka naenda kwa Nicole. Nakaa kwa mjomba huko mpaka mamangu ananipigia simu anasema babako ameenda, naweza rudi. Narudi sasa nakaa kwa nyumba. Hivyo hivyo. Sasa nikakaa, hiyo ndio maisha yangu. Lakini siku moja sasa nimeokoka sasa. Siku moja nikawa sasa pale shule, ile shule imekuja kufunguliwa rasmi. Katikati ya hiyo holiday, hiyo December holiday. Akakuja mbunge wa kwetu kule. Akakuja kwa hiyo shule, yeye ndiye alikuja kuifungua rasmi. Sasa alipokuja kufungua hiyo shule akasema maneno haya. Si unajua wabunge na zile sifa sifa zao. Yoyote atakayeongoza hii shule, mimi mwenyewe nitamsomesha free. Hata lipa karo wala nini wala nini. Halafu akasema na msichana yoyote ambaye ataongoza wasichana wenzake, pia yeye nitafanya nini? Nitamsomesha. Hiyo ndio maneno aliyoyasema. Sasa mimi tayari nilijitoa kwa hiyo category siko. Kuna watu majinius kwa hiyo shule.
Wewe si mmoja wa wale.
Shule kuna watu majinius ambao tunawajua kwa majina. Sasa ikakaa kaa hivyo, shule zikafunguliwa, majibu ikatoka. Bila shule zifunguliwe, majibu ikatoka. Mimi nakumbuka nilipata 301 max. Hii max nikajua tayari kuna watu hapa wamegonga 400, kuna watu wamegonga 300, wamegonga 350, watu wazuri. Nikawa najua hivyo. Lakini tulipokuwa tunaendelea hivyo, nikapigiwa simu shule, nikaambiwa kuja shuleni. Nikaenda shuleni. Kuangalia pale kwa orodha, eti mimi ndio number 1.
Wow.
Kwa hiyo shule.
Haukuamini.
Imagine.
Na wakati mbunge alikuwa anasema ulikuwa wewe umeshajitoa kabisa, huwezi kuwa ni
Mimi nilikuwa najua tayari siwezi tokea hapo. Kuna watu tunawajua, number 1 tunamjua, number 2 tunamjua, tunawajua.
machopi wanajulikana.
Mimi kule ile nambari nilikuwa napata, obvious hata mtu angeambiwa angeweza kukubali. Lakini cha kushangaza ni kwamba hiyo ndio nambari mimi nilipata.
Wewe ndio ulipata wa kwanza.
Hiyo ya kwanza kabisa.
Ulisomeshwa.
Vizuri sasa after sasa nimepata hiyo, uncle yangu ndo alifuatiliza hiyo sana juu babangu alikuwa tayari ashajitoa. Akafuatiliza hiyo mpaka akahakikisha iko vizuri, nikaambiwa sawa unaweza enda shuleni. Nikaenda vizuri shuleni, nakumbuka nilisomea vizuri Vitengeni Baptist. Nikasoma kutoka form 1 mpaka form 4. Though wakati mwingine alikuwa anachelewa kulipa karo, narudishwa nyumbani na kuja hivyo hivyo, lakini nikaendelea endelea hivi vile. Sasa nikaanza kuchaguliwa tucheo tucheo pale shule. Nikachaguliwa dining hall captain, nikakuja nikachaguliwa kwa CU, nikawa mimi ndio chairman wa Bible study. Haya, nikaendelea endelea hivyo mpaka nikakuja nikachaguliwa nikawa mimi ndio school president wa ile shule. Unaona? Sasa kutoka kule ilikuwa na tabia tabia mbaya. Huku bwana mpaka napewa cheo, hanijui.
Secondary sasa uko mtoto mzuri.
Secondary. Sasa nikakuwa vizuri, nikaendelea endelea hivyo mpaka nikamaliza vizuri form 4. Form 4 nimemaliza sasa. Sasa badala before nimalize form 4, babangu sasa aliposikia nimeenda shule, nimepelekwa secondary, kwa kijiji yetu yote hakuna mtu ashawahi kanyaga huu mlango.
Hakuna mtoto ambaye alisoma
Hakuna mtoto wa mtu yeyote ambaye aliingia secondary.
ilikuwa ni class 8 na nivo
Class 8 wewe jitafutie. Class 8 kajisote. Sasa nilipoingia babangu sasa akabidi akakuja. Siku moja nikashtuka amekuja kwa visiting day shuleni.
shuleni.
Mpaka mimi mwenyewe nikashtuka. Akakuja na nikaona ameanza kuongea vizuri. Uhusiano sasa ukaanza kurudi sasa. Nikaanza sasa kwa sasa na mimi niko na baba najisikia kwa vile ya kwamba hata tulikuwa hatuongeleshani, sasa hivi tunaongeleshana. Sasa babangu akakuja, tukawa sasa uhusiano umerudi sasa, nikawa nafurahia. Nikamaliza form 4 vizuri, kaingia kwa maisha sasa.
Lakini sasa hapo ni vizuri tu tuambie mtazamaji, wakati alikuacha baba yako alikutenga kwa sababu umekataa ile kazi ya pombe, na wewe ulikataa ni kwa sababu umeenda upande wa Mungu. Mungu alikushika mkono kwa njia yake ukaenda secondary ukiwa mtoto wa kwanza.
Kabisa. Hapo sasa kwa hiyo kijiji hakuna mtu mmoja, acha kwetu. Kijiji chote hakuna mtu mmoja ameshawahi kanyaga mlango wa shule wa secondary. Sasa ikawa ni kama yani mshtuko, kila mmoja anashangaa kwani imekuwaje? Unaona? Sasa pale ndipo babangu ni kama aliona kumbe huyu kijana ni kama kuna vile,
Na mkarejea mkawa kawaida.
tukawa sasa tuko sawa kabisa. Sasa nikaendelea hivyo. In fact kwa hiyo shule ilikuwa iko na boarding na day school, lakini mimi nilikuwa boarder kwa hiyo shule.
So nikawa si struggle sana eti kwenda nyumbani eti kutafuta sijui nje huko nini. Nikawa niko pale tu. So nikaendelea hivyo na uncle yangu pia alikuwa ananisupport kama kuna kitu nahitaji ananisaidia. So nikaendelea mpaka wakati babangu pia akachukua akaingilia kati. Unaona? So from there sasa nikasoma vizuri nikamaliza shule. Nilipomaliza shule sasa bado nimeokoka vizuri.
Bado umeokoka.
Na shuleni in fact kwanza ilikuwa najulikana sana mpaka wakati mwingi ilikuwa mimi ndio napewa kipindi ya kuhubiri. Kipindi ya kuhubiri ilikuwa kwanza sana sana nakuja kwangu. Na nikaendelea hivyo mpaka nikamaliza shule. Katoka hapo sasa nikakuja kwa maisha. Kafanya mjengo mjengo kidogo pale Mombasa.
Kuhustle.
Kuhustle ile wengine wanafanya, nikafanya sana. Lakini baadaye nikakuja nikaona kampuni fulani hivi inajiita Youth Visions Empowerment. Sasa hii kampuni ikawa ni ya sales and marketing. Nikajoin na nikawa naendelea, nikafundishwa vizuri vizuri, nikashika. Nikawa naenda nikiuza uza vizo vitu huko, kuna vile mnafundishwa kuongea na watu. Sasa nikaendelea hivyo mpaka hiyo kampuni ikawa na road trip ya kwenda Kisumu. Sasa tukawa tunahamishwa, tunagawanyishwa. Wengine wabaki Mombasa, wengine waende Kisumu. Sasa nikabahatika kuwa mmoja wa wale wanaenda Kisumu. Tukaenda zetu Kisumu. Tunalipwa na commission. Ukiuza sijui kitu kamoja unapewa 20 bob hivyo. Sasa mimi unajua sasa hardship nimezoea. Nikaenda nikafanya nikafanya nikafanya. Sasa baada ya kama mwaka mmoja hivi nikapromotiwa. Nikapromotiwa nikakuwa manager. That is back 2016 hapo. Nikapromotiwa nikakuwa manager kwa ile kampuni. Tulikuwa vijana vijana wengi hapo. Na hiyo kampuni ilikuwa na watu wengi, almost 500 people hapo. So tukaendelea hivyo hivyo, nikawa napata pata tu pesa tu pesa tu pesa hapo. Sasa ikafikia mahali tukaungana sisi vijana pale. Mimi na
Vijana ambao umeajiriwa kampuni.
tumepromotiwa pamoja. Sasa tukawa wajanja zaidi kuliko boss. Tukaamua sasa hapa, maana tumejua karibu kila kitu, tukasema tufungue ya kwetu. Na imagine tulikaa hivyo, tukakuja tuka register kampuni yetu, tukaita tu Youth Visions Empowerment. Hivyo hivyo tu, ile ya kwanza ilikuwa inaitwa Youth Visions tu, hii yetu tukaongeza Empowerment. Na sasa ikawa sasa ni kampuni yetu. Tukawa sasa tuka recruit watu wetu na tukaanza kuleta products zetu kwa sababu tulikuwa tunajua mahali zinatoka. Tukaendelea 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 hivyo mpaka ikafikia mahali tukawa tumeshika. Kwa siku tulikuwa tunakumbuka tunaweza tukabanka kwa account kama 150,000. Siku moja.
Siku moja.
Yeah. Sasa ni yule boss wetu alitupiga piga vita kidogo, lakini akakuja kushindwa kwa sababu tulikuwa very strong na united. Sasa tukaendelea tukaendelea. Sasa ikafikia mahali si mimi nilikuwa natoanga fungu la kumi vizuri. Nilikuwa natoa sadaka vizuri, wakati mwingine nasikia nyumbani kuna mchango kwa hiyo kanisa.
Wakati ulikuwa unapata commission.
Natafuta kanisa mahali naingia, natoa sadaka vizuri, naenda enda. Lakini sasa wakati huu bwana, nikaona pesa ni mingi, mahitaji imekuwa mingi.
Pata pesa sio sasa hii imekuwa sio Mungu tena.
Sio Mungu tena. Nikaona wazazi wangu by the way nilikuwa nawapenda, nawapea pesa, nawatumia tumia pesa, na wao wanang'arang'ara kule. Unaona? So kwa hiyo hali nikaanza kujivuna, nikaanza kuwa na majivuno sana. Nikawa sina hata I don't care. Hata ile wananiita Illuminati mpaka nafurahia yani. Eti huyu amechukua majini ni nini? Nikawa najisikia hata ndo na nguvu.
Ulikuwa sasa unaenda pale nyumbani ile kufloss sasa.
Kabisa yani, kuonyesha watu ya kwamba sasa nimeomoka, niko vizuri yani, unaona?
Umeomoka.
Sasa ikaendelea hivyo. Sasa kitu nilifanya vibaya, makosa ni kumsahau Mungu.
Ulimwacha Mungu.
Nilimwacha Mungu kabisa, nikakosa kuelewa ya kwamba
Ulipata pesa ukapata mali ukasahau mahali ambapo umetoka.
mahali nimetoka. Nikasahau kusoma kwangu ilikuwa muujiza. Nikasahau hata hiyo kazi nilipata toka miujiza miujiza. Hiyo kukaa pahali pamoja watu watano na kudecide tufungue kampuni ilikuwa tu ni kama muujiza wa Mungu. Na hiyo pesa ilikuwa napata, nikasahau kabisa, nikajiona mimi sasa niko sawa. Mahoteli tunakutana zile mahoteli makubwa makubwa bwana. Unaona? Tukawa na branches zetu, maana tulifungua Bungoma, Kakamega.
Mlifungua branches pia
Yeah, branches tulikuwa na branches mengi sana. Tulikuwa na watu over 300 and above.
ambao umeajiri
Kila siku wanaenda field wanaleta pesa. Wao wanachukua commission kama vile tulikuwa tunafanya. Sasa ikaendelea hivyo mpaka ikafikia mahali sasa mimi kanisani nikawa sina wasiwasi. Niko vizuri. Ninajisikia, nikijisikia ninaenda, nisipojisikia. Unaona? Sasa nikaendelea vile, siku moja sasa kukawa na vita kwa hiyo kampuni. Baadhi ya sisi owners tukawa tu hatuelewani. So tukakuja tukakaa chini kwa table na tukaamua kila mmoja aende kivyake.
na share yake.
So Mathias, branch ya Kakamega yako. Nelson, branch ya ni Kisumu chukua. Wewe chukua ya Bungoma hivyo.
Na wengine wenye ilikuwa tuko tukagawanyisha ofisi, kila mmoja akawa na ofisi yake. Sasa hapo ikaendelea, nikaona naendelea vizuri, najiona niko strong.
Bado hata ukiwa peke yako,
Bado niko peke yangu lakini mambo iko sawa. Kwanza ndo hata pesa naona inaingia vizuri. Unaona, hakuna mambo mengi. So ikaendelea endelea hivyo, ikakuja mwaka wa elections. Wakati wa election yule. Hapo sasa ndo kuanguka kwangu kulianza. Kwa sababu kitu ya kwanza, watu niko na wengi, niko na almost 200 kwa ofisi yangu, wafanyikazi, nyumba na walipia mimi, though wanapata commission.
wafanyikazi
Ile commission tunafanya tu ni chakula yao ya kukula. Na walipia mahali wanalala na kila kitu, unaona. So ikafikia mahali products haziruhusiwi kutoka Tanzania kuingia Kenya, na sisi tulikuwa tunachukua Tanzania.
kutoka Tanzania
So vile zilikuwa haziingii Kenya, ikabidi tukawa tunatumia the stock ambayo tuko nayo wakati huo. Tukatumia hiyo stock, mimi nikatumia hiyo stock, nikatumia hiyo stock.
na ni kuuza sasa, hazikuji, ni kuenda tu
Yani zinaenda lakini hazikuja. Sasa siku moja nikaenda nikaimba mahali, watu wakafurahia. Nilichanganya vitu vitu tu, nikakumbuka zile karate nilikuwa nafanya na nini.
zile boxing.
Nikasema nitamdansia Mungu hivyo hivyo. Sasa nikapiga kweli. Nilipopiga kuna mtu aliniona kwa hiyo crusade, pastor tu. Akachukua namba yangu. Akakuja akanialika. Nikaenda kwake. Unajua sasa waliniuliza swali gumu sana. Unataka tukikuita tukulipeje? Nikamwambia vile Mungu atawaambia, fanyeni hivyo. Nikaenda hapo nikapewa 20,000. Nikarudi fresh. Nikakuja nikatoa fungu la 10, sikusahau hiyo.
Sasa ulianza kutoa tena fungu la kumi
In fact nikatoa na pesa ya shukrani kwa yule mwimbaji amenionyesha njia. Sasa nikawa hivyo sasa, nikatembea tembea hivyo, nikaona naenda naimba huku, naimba huku, naimba huku. Watu wakaanza kunijua jua hivyo, unaona? Sasa paka watu wakaacha kunijua na njia ya kwamba nilikuwa manager, wakaanza kunijua sasa kama minister.
kama mwimbaji.
Yeah.
Na tangu uanze kumtumikia Mungu sasa umeimba, kuna nyimbo zako mingi sana umetoa, ministry na mambo ya huduma katika utumishi iko vipi?
Nyimbo nimetoa. Ya changamoto ziko, obvious ziko. Lakini sasa nashukuru Mungu kwa sababu ananiwezesha kuingia studio nikarecord, ananiwezesha nifanye video. Tena video ambayo ni nzuri.
Alafu pia hizo za kudance, hizo za kuruka na hiyo mambo yote.
Hiyo nafanyanga kabisa. Though sahi changamoto za kuitwa kwa crusade kama ziko mingi, kuitwa ni ngumu, lakini pia Mungu amenipatia another source. Yeah.
Na kuna ukiongelesha mtu ambaye amerudia Mungu lakini wakati amebarikiwa amerudi nyuma, kulingana na ile experience ambayo wewe umepitia, unaweza ukamadvise vipi?
Tukae chini ya uwepo wa Mungu, tumwabudu Mungu kabisa. Pesa isitufanye tukapotea kwa shetani.
Mtu akitaka kukupata, maybe kupata nyimbo zako, kukupata wewe mwenyewe.
Nyimbo zangu zinapatikana kwa all social media platforms. Ukiingia YouTube utatafuta Tuva Empire. Na Facebook utanitafuta kama Mathias Tuva, niko na page pale. Unaweza like, you can follow. Na vile vile kwa Instagram nitafute tu kama Mathias Tuva. All social media platform utanipata pale.
Shukran sana mpenzi mtazamaji kwa kutazama kipindi cha Nafasi Nyingine Mwanzo Mpya siku ya leo, na huu ndio mwisho ama tamati ya kipindi, ama hapo ndipo tutakapotilia kikomo kipindi cha siku ya leo, ambapo tumekuwa naye Mathias Tuva na ametuelezea mambo ambayo alipatana nayo katika maisha, na akajua ya kwamba hata akitajirika, hata ukiona ni kama mambo yote yako sawa, usije ukamsahau Mungu, maana yeye ndiye atakayedumisha mali na hata afya yako. Tutaweza kupatana na wewe wiki ijayo katika kipindi kingine cha Nafasi Nyingine, na iwapo pia ungekuwa na jambo lolote ungependa kuwasiliana nasi ni kupitia nambari yetu ya arafa ya 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV, kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Nimekuwa wako Margaret Wangari K. Hadi tupatane wiki ijayo, Mungu awe nawe.